Bonyeza subscribe button chini ya video hii, kisha bonyeza alama kengele itakayotokea.
Bwana, sasa chukua tabu yako nyingine tena mwendelo catch up na mimi GQTV online kwa more exclusive na stories zingine zingine kali ambazo make headline kupitia kwenye social media. Bwana GQTV ngana somba ngwani kujuza na nikusogezea zingine za pakari ambazo mjanja town utaki kosa this time it is what it is man. GQTV online nakupa exclusive zenye ujazo. Moja taarifa kuu, moja video kuu inayotrend kwenye mtandao wa Instagram kwa sasa baada ya Diamond Platnumz kumposti mtoto wake Tiffah akionekana yuko studio kwa sasa akiandaa wimbo mpya unaofahamika kwa jina la Sitaki. Wawili hao Diamond Platnumz na mtoto wake Tiffah wameonekana na video hii inayosambaa kwenye mtandao wa Instagram kwa sasa kuwa tayari wameshaandaa wimbo ambao kwa sasa uko mbioni kutoka hivi karibuni. Moja ya video inayosambaa kwa sasa ni hii hapa ambayo Tiffah akionekana akiimba baadhi ya mashairi kadhaa ambayo amepewa na Diamond Platnumz kuyakalili na kuweza kuyaimba kwenye wimbo wao huo mpya unaofahamika kwa jina la Sitaki.
Staki. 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 Staki.
You're the best, my darling.
By the way, wawili hao wameonekana wako location kwa sasa wakiandaa moja ya video hiyo ambayo kwa sasa imechukua maarufu sana na watu wengi wanaisubiri kwa hamu kubwa, kwani watu wengi wanataka kuangalia ni kiasi gani Tiffah amefanya uwezo wa hali ya juu kwenye wimbo huo ambao unafahamika kwa jina la Sitaki. Huenda watu wengi wanasubiria na watu wengi wana hamu sana kusikia Tiffah amefanya nini kwenye wimbo huo na kitu gani kikubwa ambacho uwezo aliouonyesha. So by the way, kwangu mimi nasema kwamba Tiffah kwa sasa anajaribu kulisi mikoba ya babake Diamond Platnumz na kuwaonyesha baadhi ya watu kwamba yeye ni maarufu tayari, bado mdogo, lakini tayari ameshakuwa maarufu mkubwa, na watu wengi wanakuwa na ghadhabu juu ya mtoto huyo amepata mafanikio makubwa ya umaarufu kupitia mitandao, kupitia peji zake mbalimbali, kwamba watu wengi wanamfollow na kumfuatilia kitu gani ambacho yeye Tiffah anakifanya kwa sasa. So by the way, niwajuze kitu kimoja ambacho this time kina trend kwenye mtandao wa Instagram kwa sasa. Watu wengi wamepata kuona kwamba kwa nini Diamond Platnumz kwa sasa yuko kimya, anashindwa kujibu baadhi ya comment ama mashabiki mbalimbali ambao tuhuma nyingi zinazoendelea kwenye mtandao wa Instagram. Kwa sasa Diamond Platnumz apotezi nguvu kubwa kuangalia watu mbalimbali wanaongea nini kuhusiana yeye, kitu gani anachokifanya kwa sasa. Sasa hivi Diamond Platnumz yuko likizo ama yuko mapumzikoni na kuenjoy watoto wake. Kwa hiyo kwa sasa anahitaji muda mwingi sana wa kuendelea kusimamia vitu vyake kwa sababu alikuwa mbali na familia yake of course, na kwa hiyo kwa sasa kupata time hii kumeet na watoto wake ni moja ya faraja kubwa ambayo Diamond Platnumz kwa sasa anajivunia sana, na amekuwa ni sio mtu sana wa kujibu baadhi ya vitu kwenye mitandao, ila kwa sasa yuko busy na familia yake. That's why ufahamu hivyo kwa wewe ambaye ulikuwa unataka kujua vitu vingi kutoka kwa Diamond Platnumz kwamba amekuwa kimya na hajibu baadhi ya comment wala uone purukushani nyingi kwenye mitandao. Kwa sasa Diamond Platnumz yuko busy na familia yake, ufahamu hilo kuanzia sasa. E bana, so milioni sign out, tukutane tena baadaye kwenye more exclusive. Tuko hapa na nitakujuza nini kinachoendelea kuhusiana na wimbo huo ambao Tiffah amefanya vizuri na ameua sana. By the way, nilipata nafasi ya kusikia wimbo huo wa Tiffah ambao amemshirikisha Diamond Platnumz. E bana, kwa ujio ambao kwa sasa ambao niliokuwa nao, kwa taarifa niliokuwa nao hivi karibuni kwamba wimbo huo utaachiwa siku ya Jumanne au Jumatano. Kaa tayari kwa ajili ya kupokea collaboration hiyo ambayo this time imekuwa trend na imekuwa most popular kwenye mitandao mbalimbali. Watu wamekaa tayari kwa kuusubiria wimbo huo. So leo mimi na sign out, tukutane tena baadaye kwenye more exclusive, same place same level.
Usisahau kulike, kucomment na kusubscribe YouTube channel yetu, lakini pia unaweza kutupata kupitia www.gqtvonline.com.